Tumezuiliwa kuenda mkoa wa Pwani kufanya mazungumzo, kikao cha ndani na viongozi na wanachama wetu wa Kibaha vijijini. Tulikuwa tumepanga kwenda kutembelea soko, kwenda kufungua matawi ya chama, kufanya kikao cha ndani na wanachama na viongozi wetu wa Kibaha. Na tumekuja hapa masaa mawili yaliyopita tukaambiwa kwamba hampiti. Bwana Lissu, wewe umezuiliwa kufanya kampeni, unatakiwa ubaki Dar es Salaam. Sasa mimi siendi kwenye mkutano wa kampeni Kibaha au mahali pengine popote, kwa naenda kufanya shughuli za kawaida za chama ambazo kila chama kinafanya, vikao vya ndani, kufungua matawi, kuzungumza na wanachama, na hiyo sio mikutano ya kampeni kwa mujibu wa sheria zetu za uchaguzi. Kwa hiyo kitendo cha jeshi la polisi kutuzuia hapa barabarani kinaendeleza ile tabia ile ambayo naizungumza miaka yote kwamba jeshi la polisi linatumika kisiasa, limekuwa ndio mkono wa chuma wa Chama cha Mapinduzi, na lengo la vitendo kama hivi ni kuvuruga kampeni zetu ili kuhakikisha kwamba CCM na mgombea wake ambao wamepoteza kabisa kibali cha wananchi inabaki madarakani. Sasa tumesema tutabaki hapa tuone itakuwaje. Mimi siondoki hapa, nataka kwenda Kibaha.
Asante.
Ulizi swali? Ulizi swali?
Naona mimi kwangu yamejitosheleza kwa sababu swali langu la msingi ni hilo, tatizo ni nini? Umeelezea mlikuwa katika majukumu ya kikazi, kampeni zimezuiliwa, lakini kakuwa ni wewe ni moja ya viongozi katika chama, ulikuwa unaenda kwa ajili ya kwenda kuhamasisha, kufungua matawi, inanitosha. Sasa labda pengine useme unaweza ukakaa hapa mpaka saa ngapi?
Nitakaa wakati polisi wananiambia tutakaa. Wasubiri.
Hata kama saa 7 usiku, saa 8.
Hata kama ni saa 11 alfajiri, tutakaa tusubiri. Hii tunaambiwa hii ni nchi huru. Sisi tunafahamu kwa zaidi kwa miaka 5 nchi hii imekuwa gereza moja kubwa la wazi. Hakuna uhuru. Na mfano wa kwamba hakuna uhuru ni vitendo kama hivi. Zuia watu kwenda kufanya shughuli ambayo inaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa jeshi la polisi na serikali ya Magufuli wamegeuza nchi yetu imekuwa gereza kubwa kabisa la wazi, na hiyo hatuwezi tukakubali. Ndio maana tunazungumza uhuru na haki katika kampeni hizi za uchaguzi.
May be back again.
Haya.
Yes.